Falahun, kujifananisha na watu wema ndio kufaulu kwenyewe. Na mmoja katika watu ambao tunatakiwa kujifananiza nao ni Mus'ab ibn Umair radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu wanasema pale Makka alikuwa the most handsome boy pale Makka, yani mtu mtanashati, kijana mzuri aliyepata neema ya uzuri wa sura. Maana anasema laisa shartan an yakuna arrizqu malan qad yakunu arrizqu khuluqan wa jamalan. Nasema sio lazima riziki iwe pesa tu, mara nyingine riziki inaweza ikawa uzuri wa sura aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Mus'ab ibn Umair ilikuwa havai local, yani havai nguo za pale Makka, nguo zake ilikuwa ni imported, zinatoka Yemen kule, ile sehemu zile kidogo uchumi wake ulikuwa juu na vitu vile ghali ghali, ndio alikuwa anavaa Mus'ab ibn Umair. Watu wakimtaja Mus'ab wanafikiri alikuwa mtu tu hohe hahe. No, viatu vyake, nguo zake, uturi alizokuwa anapaka. Wanasema ulikuwa unapita njiani una smell hivi, unasema Mus'ab ibn Umair amepita hapa, na alikuwa yanatangulia manukato yake kabla mwenyewe hajafika. Alikuwa hivyo. Lakini alipomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikhiari kuvikosa hivi vitu vyote, lakini apate kizuri kuliko hivyo ambayo ni dini yake, na akasacrifice, tadhiya. Na ndio maana Mtume akamfanya balozi wa kwanza. Hili jina ni misamiati ya leo. The first ambassador katika Islam ni Mus'ab ibn Umair. Mtume baada ya kufika pale Makka ile mwaka wa 11 na 12 na 13 minan nubuwa, alifanya isti'rad Rasulullah. Wakawa wanakuja watu pale, anawaambia man minkum ya'khudhuni ila ahlihi hatta uaddiya amanata Allah wa risalata, nani atanichukua nipeleke kwao nikapeleke risala ya Allah? Fa inna quraishan mana'atni an uaddiya risalata rabbi, hawa ndugu zangu watu wangu wa Quraish wamekataa na kuninyima fursa hiyo. Sasa nawaambia wale makabila wanaokuja kufanya haji, anaenda kwa Bani Ghatafan, Bani Murra, Bani Kalbi, wote wote, anasema makabila 17 na zaidi. Mtume aliwaambia nichukueni, nipelekeni, nisaidieni. Wote wakakataa. Ndio akakutana na wale watu sita kutoka Madina, akawaambia halla jalastum hatta tasma'u minni, kaeni munisikilize. Wakakaa, akawasomea Qur'an, akawaeleza Uislamu. Hawa akina Asad ibn Zurara na wenzake akina Malik akina nani, wale waliposikia maneno ya Mtume wakasema huyu ni yule Mtume ambaye wanamzungumza Myahudi, tumwamini haraka wasije wakatutangulia. Wakamwamini, wakaondoka kwenda Madina, na ndipo Mtume alipowapa Mus'ab ibn Umair, kaenda nao Madina. Yani ndani ya miaka miwili anasema ma min baitin fil madina illa waqad dakhalaha alislam, hakukuachwa nyumba isipokuwa Uislamu unatajwa pale, wanamjua Mtume, na wengi walikuwa wanamjua Mtume hata kabla hajafika Maka. Kazi hii unafikiri kaifanya nani? Mus'ab ibn Umair. Wenyewe wakimuita muallim, alikuwa anawasomesha Qur'ani, alikuwa anawafundisha Uislamu wote, alifanya kazi ya ziada Mus'ab ibn Umair. Kafanya hivyo, wale wote wanaosikia Khazraj, Aus wameslimu katika mikono yake, kina Saad ibn Muaz, Saad ibn Ubad, Usaid ibn Hudhair, Asiyad wameslimu. Tena katika moja miongoni mwa mambo akiyapata, akitukanwa, akibezwa, maneno makali makali, lakini nasema katika sifa zake Mus'ab alikuwa wasi'u sadr. Wasi'u sadri. Zamani wazee walikuwa ukioa wanakuambia unatakiwa uwe na vifua viwili, kifua cha mbele na kifua cha nyuma. Yani kifua cha mbele ni hiki hapa, hiki kazi yake ni kubreathe na kuvuta shahiqan wa zafira, hichi. Na kifua cha nyuma hiki ni cha kubeba. Wanawake wanaweza wakakupa neno mzigo unahitajika kubeba, utafikiri umebeba container. Wanawake hao, yani kila unachokifanya we. Sheikh Khalfan Al-Adawi alinipa kisa kimoja, anasema hiki amekisikia mwenyewe kutoka kwa mtu mwenyewe. Anasema alikuwa na wake wawili, Sasa akiingia kutoka kazini amechoka, mfano mmoja anaitwa Salma, mmoja anaitwa Fatima. Akifika nyumbani anaita Salma, nataka maji. Basi akisema Salma, Fatima anakasirika. Kwa nini umemwita yeye akuletee maji, hujasema Fatima? Ina maana mimi ndo sifai kuleta maji, yeye ndo anajua kuchota maji tu. Siku ya pili anabadilisha, anasema Fatima lete maji. Salma anasema mbona leo umebadilisha? Ina maana mimi hunipendi tena. Ehe, sasa mimi nifanyeje? Sasa akifika siku ya tatu anasema, anayaita yote majina mawili kwa pamoja, Salma, Fatma lete maji. Salma, Fatma lete maji. Fatma anasema kwa nini lake limeanza mwanzo, langu limekuja? Basi anasema sasa ikawa akifika nyumbani, akifika akishakuwa amechoka, amekaa sasa, oho! Asemi tena Salma wala oho, nataka maji. Allah anasema walan ta'dilu walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hamwezi mkafanya uadilifu baina hata mkiwa na pupa kiasi gani. Mtume alikuwa akifanya uadilifu akisema Allahumma ya Rab, huu ndio uwezo wangu katika kugawa, basi usinipatilize katika kile ambacho mimi siwezi, unakiweza wewe. Moyo wangu unaukontrol wewe, na haiwezekani kuwa usawa huko katika kupenda na vitu vingine. Basi unatakiwa uwe na kifua cha kubeba. Naam, hata hilo anasema kuna baba mmoja alikuwa na wake wawili, mmoja akiitwa Mana na Yafa, wake zake wawili, mmoja mdogo mmoja mkubwa. Mana alikuwa kidogo mtu mzima, na yeye mume alikuwa mtu mzima kama Mana, na Yafa alikuwa kidogo mdogo mdogo hivi. Sasa huyu baba mume alikuwa ameshaanza kuota mvi kama hivi mimi. Sasa yule mtu mzima kama yeye anapenda ile kuona yuko na mtu mzima mwenzake, lakini yule mdogo mdogo anachukia. Sasa alikuwa akizifuata fuata zile mvi wakati amelala mumewe, anazing'oa ili aonekane yeye na mumewe wako sawa sawa. Akawa anazifuatilia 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 mpaka ndevu zote akazimaliza, zimekwisha. Sasa watu wakamuuliza, aina dhahabat lihaka, ndevu zako zimeenda wapi? Anasema sasa sio hivyo tu, yule mdogo Yafa akitoa ndevu nyeupe na yule mkubwa akizitoa nyeusi, ili apate kubaki zile nyeupe awe na mzee mwenzake. Sasa huyu akamaliza nyeusi, huyu akamaliza nyeupe. Akauliza zimeenda wapi? Akasema baina Mana wa Yafa dhaat lihana, baina Yafa wa Mana dhaat lihana. Nasema baina ya huyu na huyu ndevu zangu zimepotea, huyu kachukua nyeupe za kwake, huyu kachukua nyeusi. Hivyo ndo vitimbi vya wanawake, uwe na kifua mpaka ndevu wanakunyoa cha kubeba kifua. Sasa Mus'ab ibn Umair alikuwa wasi'u sadr, ana kifua kipana. Kifua kipana maanake cha kuweza kuhimili na kubeba. Huyu habari zake ni kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia akaingiza Uislamu kwa aina haiwezi kuelezeka, mpaka shababu wote wakawa wanampenda. Lakini siku ya kufa kwake alikwenda kuzikwa, sanda yake ni fupi, haimtoshi mwili mzima. Amesacrifice kila kitu kwa ajili ya dini, hata sanda hana tena. Wenyewe wanasema tulikuwa tukienda tukimzika ile sanda, tukiifunika kichwa miguu inaonekana, tukiifunika miguu kichwa kinaonekana. Kunna idha ghattayna bihi ra'sahu badat rijlahu wa idha ghattayna rijlaihi bada rasu. Mtume akatuambie funikeni sehemu ya kichwa, sehemu ya miguu ekeni majani majani na matawi matawi, mumstiri ndugu yenu, mumzike hivyo. Watu wamesacrifice kila kitu chao kwa ajili ya dini. Swala linarudi tena, we umefanya nini kwa ajili ya dini? Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik.